Shalom, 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 mtoto wa Mungu kutoka pande nne za dunia. Ninayo furaha tena ya kuweza kumshukuru Mwenyezi Mungu, Mungu wa Abrahamu, Mungu wa Isaka, Mungu wa Yakobo, Mungu wetu mwaminifu asiyebadilika, maana alivyokuwa jana na ndivyo alivyo leo. Mtoto wa Mungu, inawezekana katika muda na saa hii au katika weekend umepitia katika changamoto, au katika muda huu inawezekana kunapitia magumu kwa ajili ya ndugu, ya familia, kwa ajili ya magonjwa, kwa ajili ya hali kila aina ambaye inaweza kuumiza moyo wako. Lakini nataka nikwambie kwamba Yesu Kristo ni yule yule alivyokuwa jana na ndivyo alivyo leo na hata milele. Yule ambaye ameinuliwa msalabani ni Yesu wa Nazareti, aliyo na uhai, uhai unaodumu, uhai wa milele. Basi ikiwa ningali napumua, kuna wengine walipenda kusema asante, lakini wako katika koma, hawawezi kupumua, hawawezi kusema tena. Lakini mimi na wewe ambao tunaweza kusema, twende mbele za Mwenyezi Mungu tumwambie asante, tumwambie asante. Tuombe. Baba Mtakatifu, Mungu wa Abrahamu na Isaka na Yakobo, katika jina la mwanako Yesu Kristo wa Nazareti, tazama mimi pamoja na msikilizaji wangu tunaungana kulitukuza jina lako, maana tumeelewa kwamba hatuna ujanja wote tungeweza utumia, wala sio fedha wala sio mamlaka, ili tuweze kuiona siku ya leo au kuifikia saa hii, ila ni kwa rehema na fadhili zako zinazodumu. Uongezeke nasi tupungue, uinuliwe juu nasi tushuke chini, maana wewe ni bendeleza, maana unatosha kwetu Bwana. Tunalala kama mauti, lakini wewe peke yako ndio unatuamsha, unatupigania. Tunajua kwamba adui wetu, maana Ibilisi atuwazie mema, anatuwazia kushindwa, anatuwazia mauti, anatuwazia kuangamia, lakini atukuzwe wewe Mungu na utupigania. Wewe ambaye umetupigania, umetusimamia, na ndio maana tuko hivi tulivyo na siku ya leo. Na ndio maana tukubalie tuanguke kifutifuti chini ya msalaba wa mtakatifu wa mwanako Yesu Kristo. Tunaileta mioyo yetu mbele zako Bwana Yesu. Tuko mbele zako hivi tulivyo, maana unatufahamu kuzidi tunavyojifahamu. Angalia kama tunastahili kusimama mbele zako. Angalia kama kuna upungufu. Angalia kama tumeajibika, kama ungetaka tuwajibike. Maana ambapo naona upungufu, basi tunasema tufinyange. Mimi nasema nifinyange, msikilizaji wangu nasema mfinyange, maana tunaomba ili tuweze ustahili mbele zako Bwana Yesu. Tunakisogelea kijito cha utakaso, maana ni damu yako ya thamani ambayo inatiririka masaa 24. Tunakuja chini la bomba lako Bwana, tunasema tuoshe, tunasema tufue, tufinyange, tutakase, tufanye kuwa viumbe vipya, ili tuweze ustahili katika siku hii, tuweze ustahili katika wiki hii. Tuko mbele zako Bwana kama vile mfuaji anavyofua nguo, anahakikisha nguo zake zinakuwa nyeupe. Nasi tunasema tufue kwa damu yako Bwana ya thamani, na uhakikishe kwamba tunastahili mbele zako kama mioyo yetu inastahili mbele zako Bwana Yesu. Asante kwa damu yako ya thamani, asante kwa kibali chako. Basi kwa kunachokiweka huru kinakuwa huru. Na ndio maana muda na saa hii ninaomba utujaze Roho wako, utuleweshe kwa nguvu ya Roho wako. Karibu Roho Mtakatifu mratibu, uratibu sala zetu za leo. Karibu uratibu huduma yetu. Karibu Roho Mtakatifu mwalimu, maana utufundishe, maana utueleweshe. Karibu Roho Mtakatifu wa faraja, maana ukatufariji, uwafariji walio katika hali ngumu. Wewe ni Roho wa Bwana. Karibu ni Roho wa uponyaji, uwaponye wanahitaji uponyeka, waponye roho na mwili. Karibu ni Roho Mtakatifu wa furaha, leta furaha ambapo wamekufa moyo, ambapo Kosa furaha katika saa hii, katika siku ya leo. Asante Roho Mtakatifu, maana wewe ndio tegemeo letu. Kwako uko mahali hapa, basi ninasema wewe ndio kiongozi. Ndiyo e Mungu wa Abrahamu na Isaka na Yakobo, niko mbele zako, maana sio kwa ajili ya mazoea, wala sio kwa ajili mimi nionekane, ila ni kwa ajili uonekane katika neno lako, ili wewe uongezeke nami nipungue, na ni kwa ajili ya kutimiza huduma uliyoweka ndani yangu. Na ndio maana muda na sana nasema nitumie kama chombo tu, wewe useme na mtoto wako wa kiume na kike kama vile umekusudia kusema naye. Na kwa kuwa mahali hapa, basi milango ya ule mwovu shetani na mfungwa, maana kila mbinu angeweza kutumia, kila ujanja wote katika muda na saa hii, maana saa hii na dakika hii, ili kila ujanja angetumia kuuzuru ibada ya maombi wala kumzuru msikilizaji wangu. Tabasika, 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 tayari amenyang'anywa, amenyang'anywa, amenyang'anywa kupitia jina lililo juu ya majina yote, jina yenye nguvu, jina yenye mamlaka, jina ya Yesu Kristo wa Nazareti. Asante Bwana Yesu kwako uko mahali hapa, ni katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti nimeomba na kuamini, amina. Shalome tena mtoto wa Mungu kutoka pande nne za dunia. Mtoto wa Mungu, kama ninavyoendelea kusema, ninaendelea kuhitaji maombi, endelea kuniombea kwa ajili ya maandalizi tena ya kuelekea nchini Afrika kwa ajili ya kuihubiri Injili. Endelea kuniombea, niombee Mungu ende kuniibia siri juu ya mahala ambapo ninaelekea. Mtoto wa Mungu, maombi yako ni muhimu zaidi. Kuna ambao wananifahamu na kuna ambao wanifahamu, lakini wananiombea usiku na mchana, na wengine wanajitabisha, wanaacha kula na kunywa kwa ajili ya kwenda kuombea huduma. Mungu aende kuwabariki zaidi na zaidi, Mungu awatie nguvu zaidi na zaidi, kwa kuna mimi ninawaombea. Na tena mnaponiombea, waombee wafadhili na wale wote wanapoweza kunifadhili. Mungu aongezee, awape afya, aongezee uchumi, abariki uchumi wao, abariki kazi ya mikono yao, ende kuwajalia neema, ende kuwaombea, maana sipokuwepo wafadhili, maana hatuweze kuweza uwezo wa kuendelea kwenda katika nchi za Afrika. Mtoto wa Mungu, basi kwa maombezi yako ninajua Roho wa Bwana ataendelea kuwagusa wengine ili kuweza kuniunga mkono, maana kuniunga mkono, maana kunifadhili, kwa sababu kila mara ninasema tena, kwa yule anahitaji kunifadhili, basi mshirikishe Roho wa Bwana. Kwanza mshirikishe Roho wa Bwana, muombe, na atakapo kusimulia, atakapo kuruhusu, na uweze kutimiza kile ambacho Roho Mtakatifu wa Mungu anakuambia utimize. Kwa wale ambao anaweza kunisaidia, basi wanaweza kuwasiliana nami moja kwa moja, au wataweza kuwasiliana na hawa ambao naenda kutaja majina. Naamini kwamba namba yangu ya simu inaonekana kwa njia ya YouTube. Kwa wale ambao waione, basi naitaja ni kujumulisha 31 halafu 64 halafu 4 halafu 65 halafu 42 halafu 56. Na kwa wale walio Amerika wanaweza tena kuwasiliana na mtumishi Hassan Pierre kupitia namba hii kujumulisha 15 halafu 12 halafu 28 halafu 96 halafu 35 mwisho 6. Na wale wengine walio Australia wanaweza kuwasiliana na mtumishi wa Mungu Jeremy kupitia namba hii ifuatayo kujumulisha 61 halafu 4 halafu 6 halafu 9 halafu 1 halafu 5 halafu 2 halafu 7 halafu 1 halafu 1. Kwa wale walio Kanada wanaweza kuwasiliana na mtumishi wa Mungu Luciene, dada Luciene, kujumulisha 16 halafu 13 halafu 31 halafu 45 halafu 57 halafu 3. Kwa wale ambao katika mataifa mengine ambayo sijaweza kutaja wanaweza kuwasiliana na mimi moja kwa moja, naweza kuelekeza mahali ambapo wanaweza kutuma msaada wao kwa ajili ya kuiunga mkono Injili. Maana unaponiunga mkono, maana yake na unaitwa kama mhubiri, kwa sababu bila msaada wenu itakuwa vigumu kuendelea kuisambaza katika mataifa mengine. Na ndio maana ninasema kwamba muende kuombea wafadhili kwa kazi wanaoifanya. Mtoto wa Mungu, ujumbe wa leo unatuonesha kwamba haijaisha tunavaa maumbile haya, lakini haya maumbile ni maumbile anayoishi. Lakini wakati tutapovaa mwili mwingine ambao huweza kuharibika, ambao huweza kuteseka tena, na ndipo tutasema kwamba kifo kimeangamia na ushindi wake uko wapi? Karibuni mtoto wa Mungu katika neno la Mungu linalotoa katika barua ya kwanza ya Paulo kwa Wakorinto sura ile ya 15. Ninapenda nisome mstari wa 54 hadi mstari wa 58. Nami ninasoma kwa msaada wa Mwenyezi Mungu. Basi mwili huu wenye kuharibika utakapojivalia hali ya kutoharibika, na kile chenye kufa kitakapojivalia hali ya kutokufa, hapo ndipo litakapotimia lile neno linaloandikwa, kifo kimeangamizwa, ushindi umekamilika. Kifo, ushindi wako uko wapi? Uwezo wako wa kuumiza uko wapi? Kifo hupata sumu yake katika dhambi, nayo dhambi hupata nguvu yake katika sheria. Lakini tumshukuru Mungu anayetupatia ushindi kwa njia ya Bwana wetu Yesu Kristo. Basi ndugu zangu wapenzi, simameni imara na thabiti. Endeleeni daima kuwa na bidii katika kazi ya Bwana, mkijua kwamba kazi mnayoifanya katika utumishi wa Bwana haitapotea bure. Hilo ndilo neno la Bwana. Amina. Karibuni mtoto wa Mungu katika utafakari wa neno la leo, neno la faraja, neno inayotutia nguvu. Ikiwa wewe ni Mkristo, ni neno inayokutia nguvu tena kuendelea kutenda mema, ni neno inayokuvutia tena kuendelea kuwabidi, kuendelea kusimama imara katika Kristo, kuendelea kuwatendea mema wengine bila kuchoka. Inawezekana ulikuwa unaanza kuchoka, ulikuwa unaanza kunungunika, ulikuwa unaanza kuona kwamba kazi unayoifanya haifai, haina maana. Lakini leo neno hili inakuja tena ukuongezea nguvu, urudie kuamuka tena, maana ulikuwa umesinzia katika kazi ya Bwana, katika kutenda mema, katika kuihubiri Injili, katika kuwahudumia wengine, katika kujitoa kwa ajili ya wengine. Mwanzo nilisema Yesu Kristo ni yule yule alivyokuwa jana na ndivyo alivyo leo na hata milele. Ikiwa tunasikia miili, neno linasema maana basi mwili huu wenye kuharibika, basi mwili huyu mwenye kuharibika utakapojivalia hali ya kutoharibika, na kile chenye kufa kitakapojivalia hali ya kutokufa, hapo ndipo litakapotimia lile neno linapoandikwa, kifo kimeangamizwa, ushindi umekamilika. Kifo, ushindi wako uko wapi? Ni lini nitakaposema kifo, ushindi wako uko wapi? Wakati nitakapokuwa nimeshinda, wakati nitakapo nimevishwa taji, wakati utakapokuwa umeshinda, utakapovikwa taji ya ushindi, utasema kifo, ushindi wako wa kuumiza uko wapi? Ushindi wako wa kuangamiza uko wapi? Maana kifo kinapata nguvu katika dhambi.
Katika uangamizo. Maana ndio maana tunasema dhambi ni mauti. Dhambi ni mauti. Inawezekana unanisikia muda na saa hii, unaishi na katika hali ya dhambi, hali ya uongo, ya wizi, ya uwaji, ya kula rushwa, kutegemea mabwana mawili, kutegemea Mungu na mtegemea na binadamu. Leo asubuhi unakuwa kwenye ibada, unakuwa kwenye zebebu, unakuwa kwenye maombi fulani, lakini baadaye usiku unakuwa kwa waganga wa kienyeji, mchana unajificha, maana unavalia kwenye mahirizi, ungani unafanya mitambikio na unasema unaomba Mungu. Nasema ore, nasema ore, maana Mungu hakuna mabwana mawili, ni Mungu mmoja, Mungu wa Abrahamu na Isaka na Yakobo. Leo amuru, ninakutuma kaka na baba, kaka na dada, baba, mama, kijana, wewe binti, leo amuru. Leo binti ameona kwamba miaka yake imepita, anaambia kwamba ataolewa. Leo ameamuru kuvalia kwenye mizizi, ameamuru kutegemea binadamu. Nasema ore, maana umemwacha Mungu wa Abrahamu na Isaka na Yakobo, ambayo ni kila kitu. Leo nakutangazia habari njema, na ndio maana tuna neno la Mungu nasema, maana kifo kupata sumu katika dhambi, sumu yake ya kuua imo katika dhambi. Maana hii miili, haya maumbile haya ataangamia, hiki mwili ni bure. Lakini angalia kama moyo rohoni anaendelea kukua, rohoni unaendelea usonga mbele. Hata leo nikiangamia, hata leo ukiangamia, unaupokea uhai wa milele, unakaribishwa. Karibuni mwanangu uliotenda vema, karibuni mwanangu. Maana maandiko katika Ufunuo sura ile ya 14 ukisoma ule mstari wa 15 ndio unasema mwishoni, ndio unasema kwamba mstari wa 14, naye Roho yasema nami watapumzika kutoka tabu zao, maana matunda ya jasho lao yatawafuata. Matunda ya neema, mema ambayo umetenda, hayo ambayo tuko tunatenda wakati tunaishi, wakati tungali hai, muda wetu kabla hujamalizika. Maana kila binadamu amepewa muda. Kaka na dada, elewa, nataka uelewe kwamba kuna muda uliumbwa, maana Mungu alimuumba binadamu na kamwekea muda wa kuishi hapa ulimwenguni. Hautaweza kumaliza miaka 200, hautaweza kumaliza miaka 150, maana mtu anazaliwa, anakuwa na kuna mauti, na tusipokufa katika umri wako wa ujana, lakini jua kwamba kuna muda ambao umewekewa na Bwana. Maana unapomalizika unarudia ulipotoka, lakini angalia kwamba utarudia namna gani. Leo akiniita nitarudia namna gani? Matunda gani yananifuata? Matunda gani yananifuata? Matunda gani kaka na dada takufuata? Leo unaweza kuamuru, unaweza ubadilika, unaweza kuamuru na kumrudilia Bwana, na kumrudilia Bwana. Amuru na mrudilie Bwana, maana kama alivyosikia, na ndipo siku moja utasema, kifo kuumiza kwako kuko wapi? Maumizo yako iko wapi? Maana hakina na mamlaka tena. Wakati utakapojivalia mwili wa kuharibika, utakapojivalia mwili usipoharibika, maana mwili usipoharibika ni ule mwili Yesu aliyovaa alipokuwa amefufuka, ule mwili wa utukufu. Maana utafanana na Yesu. Yesu anavyofanana na ndivyo utafanana, kwa sababu utapokaribishwa kula pamoja naye kwenye meza. Haleluya, tumsifu Yesu Kristo. Bwana Yesu apewe sifa. Na ndio maana nasema simulia wengine, sema habari ya Yesu, usiogope kutangaza huyu Yesu. Ndugu zangu, Yesu anaishi ili kila mmoja aweze kutengeneza maisha yake. Na ndio maana tunaambiwa mstari wa 58, basi ndugu zangu wapenzi, simameni imara na thabiti, endeleeni daima kuwa na bidii katika kazi ya Bwana, Endeleeni, endelea, endeleeni, endeleeni, maana endelea, endeleeni kufanya kuwa bidii katika kazi ya Bwana. Endelea kutenda mema, endelea kujitoa kwa ajili ya Bwana. Usiseme nimechoka, usiseme nimesaidia kale nimechoka. Hakuna kuchoka kabla saa yake haijafika. Endelea kutenda mema, endelea kuonea huruma wa yatima, endelea kuonea huruma wajane, endelea kuonea huruma maskini, endelea kuunga mkono kanisa ngali safarini ulimwenguni, endelea kuwaunga mkono watumishi wa Bwana wanaojitabisha kwa ajili ya kazi ya Bwana, ili watu waendee kumwendea Kristo, waendee kumrudilia kabisa, waendee kubadilika kutoka katika vifungo vya ulimwengu. Haleluya, tumsifu Yesu Kristo. Bwana Yesu apewe sifa, kwa sababu ndugu zangu, Yesu aliimaliza kazi, aliimaliza kazi. Sema, Yesu aliimaliza kazi, aliimaliza kazi. Maana ile hata ambaye ilikuwa inanizuia, ile hata ambaye ilikuwa inakuzuia kuona ufalme wa mbinguni, aliondoa kwa kuinuliwa msalabani, kwa kuipigiliwa msalabani. Leo njia ya kuelekea mbinguni imefunguliwa kwa kila binadamu, imefunguliwa kwa kila binadamu. Lakini mimi na wewe ndio tunaweza kujifunga hiyo njia. Tunajifungia njia hiyo kwa sababu ya kuweka ya maovu, kwa sababu ya kutenda maovu, kwa sababu ya kujipenda, kwa sababu ya tumbo, kwa sababu ya kukosa kuelewa ulichoumbiwa. Kwa nini unaishi duniani? Mungu alikuumba umupe utukufu. Alikupa kazi hiyo ili umupe utukufu. Alikupa cheo hicho ili umupe utukufu. Haleluya! Tumsifu Yesu Kristo. Bwana Yesu apewe sifa. Endeleeni, maana neno la Mungu linaendelea kusema, endelee kuwa na bidii katika kazi ya Bwana, mkijua kwamba kazi mnayoifanya katika utumishi wa Bwana haitapotea bure. Hiyo kazi unayoifanya haitapotea bure. Kuna wakati wa mavuno, kuna wakati utavuna katika Bwana, kuna wakati utavikwa taji ya ushindi, kuna wakati utakaribishwa, njoo wewe uliobarikiwa, njoo urithi ufalme wa mbinguni ambao alioandalia Baba wakati kabla ulimwenguni hujakuwepo. Haleluya, tumsifu Yesu Kristo. Bwana Yesu apewe sifa. Sijui kama unaelewa, maana tusidanganywe na ulimwenguni huu. Ulimwenguni unapita, na mimi na wewe ni wakimbizi. Maana wakimbizi hatuna makao ya kudumu. Maandiko yanasema binadamu ana makao ya kudumu katika ulimwenguni huu. Tuko wasafiri. Yesu alikuwa anawaombea mitume, akasema, si kuombe waondoe katika ulimwenguni huu, lakini uwalinde ule muovu, uwalinde ule muovu, ule muovu, maana sio wa ulimwengu, kwa kuwa na mimi sio wa ulimwenguni. Haleluya! Ndugu zangu, hatuko wa ulimwengu huu. Sisi ni wakimbizi, ni wasafiri. Basi katika safari yetu tuendelee kuwabidi katika kazi ya Bwana, kuitenda kwa moyo, kuifanya kwa moyo, tukiwa na furaha, tukijua kwamba siku moja tutavuna. Endeleeni kutenda mema, endelee kuwabidi katika Bwana, endelea kuwatendea mema ndugu wa jirani na wale wote mnaowaona. Tenda kazi ya Bwana bila kuona manunguniko, na siku moja utasema, kifo unakuumiza kwako kuko wapi? Ukikuwa umevikwa taji ya ushindi, ukikuwa umevikwa ule mwili wa Kristo, kuangamiza kwako huko wapi? Ndugu zangu, basi ujumbe huu ukakae ndani ya mioyo yetu ili ututie nguvu ya kuendelea kuifanya kazi ya Bwana bila kuchoka, kuendelea kutenda mema, kuendelea kuomba na kuendelea. Kristo yuko pamoja nasi. Yesu alituahidia kwamba atakuwa pamoja nasi, hatatuachilia kamwe. Usiku na mchana atakuwa pamoja nasi. Kwa wale walioamuru, maana walioguswa wameamuru Kubadilika. Muda na saa hii maisha yako unaweza kubadilika, na unapotoka au kufa unaweza kuungana na Kristo. Ukiamuru, rudia maneno haya, rudia maneno haya, anaweza kubadilisha historia ya maisha yako. Utaenda kurudilia, ni maneno machache tu, ni maneno machache, lakini anaweza kubadilisha maisha yako. Sema, Bwana Yesu, nakuja mbele zako, mimi mtoto mpotevu, naomba nisamehe dhambi zangu zote nilizozitenda kwa mawazo, kwa maneno na kwa matendo na kwa makusudi. Naomba ulifute jina langu katika kitabu cha mauti, uliandike katika kitabu cha uhai, maana katika kitabu cha uzima. Sema jina lako. Mimi kuanzia leo Jumanne tarehe 11 mwezi wa 6 mwaka 2024 nimekubali muda wote ninaobakiza kuishi hapa ugeneni, maana yake muda wote ninaobakiza kuishi hapa ulimwenguni. Nakubali Bwana Yesu, karibuni ndani ya moyo wangu, uwe Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Amina, amina, amina. Hongera sana wewe ambao umekubali kubadilika, umekubali kuanza upya. Basi Mungu aendelee kukutia nguvu, aendelee kujalia Roho Mtakatifu ili uendelee kusonga mbele hadi utaposema kifo kuumiza kwako kuko wapi, utakapovikwa taji ya ushindi. Na muda na saa hii basi tunaenda kuomba. Inawezekana tunaombea walio katika hali ya muda wa mwisho, maana walio katika koma, maana na wale ambao kuna kataroho, ili Mungu aendelee kuwa pamoja nao na kuongoza ili waweze usafiri salama. Twende kuombea tena walio wagonjwa, wale ambao muda na saa hii wako katika hali ngumu, wanaotembea na magonjwa sugu, magonjwa ya kansa, magonjwa ya paralisi, magonjwa ya mahini, magonjwa ya presha, magonjwa ya ukimwi, magonjwa ya macho na kila aina ya magonjwa, magonjwa ya kisukari. Basi Mungu aende utenda na kuwagusa. Mungu aende kuwagusa kama atakavyo. Na ukiwa pamoja na mgonjwa, basi weka mkono juu yake. Ikiwa wewe peke yako ndio mgonjwa, unaweza kuweka mkono, weka mahali ambapo unaumia, weka mahali ambapo amekwambia shida. Nawezekana mahali popote waliokuambia. Usiangalie tatizo ya magonjwa yako, usiangalie tatizo ya shida lako, angalia tatizo, angalia ukuu wa Bwana wetu Yesu Kristo. Omba kwa ajili ya ndugu yako, omba kwa ajili ya jamaa lako, omba kwa ajili ya familia yako. Tunaenda kuomba. Baba Mtakatifu, Mungu wa Abrahamu na Isaka na Yakobo, katika jina la mwanako Yesu Kristo wa Nazareti, nina sababu ya kusema asante kwa ajili ya neno lako, maana ni neno linalotufutia kwenda utenda mema, ili siku moja tuweze kuvikwa taji na kushinda ule kile kifo ambacho basi hakuna kuumia tena tutakapovikwa mwili wako Bwana Yesu. Na ndio maana muda na sasa basi kubali na wale wote walio wagonjwa, wagonjwa wa mwili. Kuna ambao wanatoka damu, kuna ambao muda na saa hii wana mivimbe ndani ya tumbo, kuna ambao muda na saa hii wameteswa na magonjwa ya estoma, kuna ambao wameteswa na magonjwa ya presha, magonjwa ya kisukari, magonjwa ya paralizi. Kuna ambao waweze kusimama, mifupa inauma, magoti yanauma. Bwana Yesu, muda na saa hii angalia mama huyo, maana ameamini kama wewe ndio Bwana na Mwokozi. Ameweka mkono mahali ambapo anaumia, ameshikilia tumbo lake, ameshikilia goti lake, ameshikilia mbavu zake. Naomba Bwana Yesu, maana kwa ajili ya neno lako ulipopita, maana ulisema endeni mkaihubiri habari njema na mkaponye, maana wanaopooza. Angalia muda na saa hii, kuna ambao uko na pooza, kuna ambao muda na saa hii wao katika hali ngumu, kuna ambao muda na saa hii barabasaka tarabasiko torobosikarabasaka. Gusa kwa mkono wako wenye nguvu, enda ugusa Bwana Yesu, Enda utembelea mmoja baada ya mwingine, maana usimupite, usimupite mama huyo, usimupite binti huyo, mtoto huyo, kijana huyo, mzee huyo, mahali popote alipo Bwana Yesu, enda ugusa mmoja baada ya mwingine. Naomba gusa roho zao, enda kuwaosha, enda kuwatakasa, enda kuwasafisha. Yesu kaponye roho na mwili, Yesu kaponye roho, maana tunapopona roho na mwili unapona. Angalia Bwana Yesu ambaye ameteseka muda na saa hii, ambaye muda na saa aseme tena. Angalia mama huyu anatoa machozi, angalia mama huyu anatoa kwa ajili ya mume wake, kwa ajili ya mtoto wake, kwa ajili ya ndugu yake, familia yake, kwa jina lako Bwana Yesu. Yesu lisema, maana tangazeni nuru, na natangaza nuru katika siku ya leo. Wacha nitangaze nuru juu ya watoto wako wa kiume na kike. Wengi wameteseka sana na magonjwa ya estoma. Yesu gusa muda na saa hii Bwana Yesu. Wengine matumbo yamevimba, ninaachilia damu yako Bwana Yesu, vivimbe ndani ya tumbo natowesha kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Waliofanyiwa operation, waliopasuliwa Bwana Yesu, vidonda ambao wana vidonda, angalia kubikausha, ninaenda kukausha kwa damu yako. Ninaboshiko torobobosaka bokondorobosika taraba bokondoroboshika tarabasaka ndorobo bobobobobobosika ribasaka ribokota ribakandaraba rikandorobosika tarabakandurobo riboshirabasaka, kwa jina lako Bwana Yesu, kwa damu yako ya thamani, kwa damu yako ya thamani, nyosha miguu walioteswa na magonjwa ya paralisi. Nyosha mama yule ambao mguu wake unaumia, ambao goti lake naumiza, enda kunyosha Bwana Yesu, enda kumfinyanga upya, mufinyange upya, mufinyange upya. Wengine wajui maumivu gani, wengine wameenda kufanya uchunguzi, hakuna magonjwa. Yesu wa Nazareti, kwa damu yako ya thamani, ikanene uzima, ikanene uzima. Asante Bwana Yesu kwa wale ambao unaenda kuwaponya. Asante Bwana Yesu kwa wale ambao unaenda kuwagusa, maana wewe ndiye ulio na uzima, maana wewe ndiye unaponya peke yako. Endelea kwa kugusa yule ambaye anasumbuliwa na macho, anasumbuliwa na kichwa, anasumbuliwa na homa, kwa damu yako Bwana Yesu, leo aone utukufu wako. Sante Yesu. Ninafunga kwa wale ambao wanaendelea kutoka damu wanawake. Bwana Yesu, waweke utaratibu wa wanawake, waweke muda na saa hii kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Gusa walio wajawazito, gusa viumbe vimo ndani ya wazazi, gusa Bwana Yesu. Haijalishi umeambia maneno gani, lakini kwa mkono wako Bwana rekebesha Bwana Yesu, haweze kiumbe kuwa salama na mama huyo haweze kujifungua salama, kwa jina lako Bwana Yesu, kwa jina lako Bwana Yesu. Sante mfalme mwema, sante Bwana Yesu, asante kiongozi, asante pendeleza, asante maana unatosha, maana unaweza, maana unatosha, ni mfalme mwema. Bariki watumishi wako, bariki viongozi ili waweze kuongoza kwa hekima itokayo kwako, na tuweze kuishi katika nchi za amani. Bariki Bwana, wanaendelea kutenda mema, wanaendelea kujitoa kwa ajili ya kazi yako. Endelea kuwajalia neema na kuwalinda na kuwapa maisha marefu. Sante mfalme mwema. Basi utukufu ni wako na heshima ni vyako. Bariki kila yoyote Bwana anahitaji kufahamu, akufahamu zaidi na zaidi. Nami nimeomba na kuamini ni katika jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu, amina. Shalome tena mtoto wa Mungu kutoka pande ine za dunia. Basi mimi na wewe twende utafakari juu ya mwisho wetu, hatutatenda dhambi kamwe. Tuendelee kumsihi na kumwamini Kristo, na tuendelee kuombeaniana. Tukienda kuombeaniana tumwamini Yesu atatufikisha salama. Haijalishi tunapitia magumu, katika tabu, changamoto. Hayo maandiko yanasema katika kitabu cha Yakobo sura ya kwanza mstari wa 12, tunapojaribiwa na ndipo tunakomara kiimara, na ndipo tunakuwa imara. Ubarikiwe sana mtoto wa Mungu. Mungu anakupenda na mimi ninakupenda, na tutazidi wakati Mungu akinipa kibali tena. Amina.
Kotarababakani shakarababakota. Weka mkono wako mmoja kifuani mwako, jiwekee mkono, omba nia ya Kristo, omba nia ya Kristo ndani yako. Anasema sisi tunayo nia ya Kristo. Karabaraba shaka karibarababarabos tebareboshando taiko lebraso tebarandos ketelerias lebra soba lemba lada sakarabo samadere bere kete sekereba. Yesu ni mkweli. Yesu, Yesu talamanoka tesha leba. Kanisa, omba, omba nia ya Kristo, na kama kuna kitu moyoni.